Mwana HAS_BILLION. What I know ni kwamba wewe umekuwa ni mdau namba moja, mfuatiliaji of course wa nyimbo zote kubwa na kali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa social media platforms kila inapoitwa leo, lakini pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao huwaga hawapitwi na habari kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikijiri mitandaoni. Sasa leo mtandaoni mambo yamebadilika mara baada ya DIAMONDPLATNUMZ kumjibu HARMONIZE for the first time kwa njia ya vijembe, kwa njia ya mashairi ya taarabu, kwa namna ambayo watu hawakuweza kuwa wanatambua kwamba lingeweza kujitokeza. My man, this life da noma. Sasa unaambiwa HARMONIZE, kwa upande wangu mimi nilikuwa ninaliita kama pigo, kwa sababu cha kwanza kabisa ameweza kuachana na mke wake kipenzi SARAH, ambaye kwa baadhi ya wana HAS_BILLION wanamwita mdhamini nambari 1, yani mtu pekee ambaye alikuwa anamwezesha HARMONIZE kuweza kuzitimiza ndoto zake kile inapoitwa leo. SARAH ambaye alikuwa anasimama na kuweza kusimamia show yote ya mapambano ya HARMONIZE. Day 1 tuliona namna ambavyo SARAH alikuwa akimsapoti HARMONIZE. Tuliona namna ambavyo SARAH alikuwa akipambana kuhakikisha kwamba HARMONIZE anafanikisha mashow makubwa, HARMONIZE anafanikisha pia ulipaji wa kodi, lakini pia HARMONIZE alivyokuwa anafanikisha watu kuweza kumkubali kwa namna moja ama nyingine. Nakumbuka kuna siku moja niliweza kubahatika kukutana na SARAH Mlimani City wakati ambapo HARMONIZE alikuwa anazindua albamu yake ya kwanza ambayo of course iliweza kumpeleka na kumsongesha kwa kiasi fulani hivi, na HARMONIZE akaweza kufikia zile level ambazo tulikuwa tunaanza kuziona like a man is fighting a lot, a man is making a lot, a man is making big steps in one way or another. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwa namna gani ambavyo HARMONIZE alikuwa na fight, lakini pia SARAH alivyokuwa akampa backup moja kubwa kuliko kawaida. Sasa leo unaambiwa SARAH akatangaza kuimiss gari yake aina ya Audi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo aliweza kushare na kila mwana Harris. Nadhani ambaye alipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti ya Instagram ya SARAH, basi aliweza kuliona hilo. Lakini pia tu sio kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa SARAH, bali kwenye akaunti kubwa zaidi za watu ambao amekuwa akidupasha habari na kutoa habari Tanzania, basi pia aliweza kuona kile ambacho SARAH alikuwa amekiandika. SARAH alishare na sisi kwa kutumia picha ambayo unaweza ukawa unaiona hapo. Mara baada ya kuweza kushare picha hii ambayo unaweza ukawa unaiona, then akasema kwamba I just miss my Audi. Akasema oh my god, I'm missing my Audi. Mara baada ya kuweza kuandika hivyo, akachia pia emoji kama tatu. Emoji ya kwanza ni ya kuumiza kichwa, like I'm missing something, I needed something, I needed my Audi. Then akachia pia emoji ya mwanamke, like this is what I own, man, this is what I own. Then akachia pia emoji ya moto kama sehemu ya fire, na akawa anaonyesha kwamba that is my own car. So akawa ameandika hivyo, na unaambiwa akapata comment zaidi ya buku moja, comment zaidi ya 1000, na comment nyingi zikawa zinamwambia go and take it mama, go and take it mama. Nilipata pia comment kutoka kwa mrembo wangu anaitwa, of course anafahamika kwa jina la SHARA na OASA, unamalizia na LAAA. Aliandika Sharo Asla, akasema SARAH, akamtagi ati SARAH, nenda Mbezi utaliona mama yangu. Then SARAH akasema yeah, I will go there, akaweka emoji ya moto, akamaliza pia namna hiyo hapo. Kuna mrembo anaitwa Felicia, naye pia Felicia, yes, Felicia alisema yan wow, akachia emoji za kijani kama sehemu ya kuonesha kwamba okay, ni kizuri, ni jambo jema, kwa sababu pia lile gari ni la rangi ya kijani. Lakini pia new underscore Konde girl aliachia emoji za love na akawa ameishia pale. Comment zilikuwa ni nyingi, oh, yani comment zilikuwa ni nyingi sana, karibia kila mtu alikuwa amepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Nadhani aliona namna ambavyo comment zilikuwa ni nyingi. Kwa upande wa DIAMONDPLATNUMZ, si akaachia taarabu ambayo unaisikia right now. By the way, twende ukasikiliza taarabu ambayo alikuwa ameiachia.
Ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, mahasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one. Ah, ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, mahasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one.
DiamondPlatnumz akawa amefanya hiki ambacho umetoka ukisikia right now. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kushare na sisi. Nikasema da, sasa maisha jamani haya. Kiki zimekuwa ni mingi. Kiki zimekuwa ni nyingi. Kiki zimekuwa ni kede kede. Wale ambao wanapata nafasi ya kuweza kupita mitandaoni nadhani wanaona namna ambavyo mitandao inachafuka like poo. Noma. So mimi yangu kazi ni kuhakikisha na kuweka karibu na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Yako kazi ni kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya HAS_BILLION. Unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, unabonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then unakuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea update zetu masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naomba niseme asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.
Kidlat. Hebu nione tu luka luka. Luka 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 luka. Twende, somebody say yeah yeah. Say yeah yeah. Sema Dangote. Sema si. Twende twende Dangote babala. Simba babala. Mondi babala. Chibu babala. Kama babalao. Na Shinyanga babalao. Wasafi babalao. Na sisi chama lao. Oja ngoma kwa ngoma ni kopo kopo. Leo ndani tokesha popo. Watasambazia moko moko. Moyo. Mmeshokati. Mnataka lala. Tungi limezidi. Tuzime muziki. We. Mambo vipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na